Isipokuwa na akili za kutafuta pesa.
Sasa ana pesa lakini ana kila kitu.
Ai. 40. 40 kamili, yes.
Yes, karibu kwenye time nyingine tena ya Cheche ya Jicholauswazi, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Malaika ambaye tunamuona mbele ya kamera, nipe sasa anataka kunipa nini, mimi sielewi. Tupige story naye tuweze kufahamu kile ambacho kinahusu project mpya ambayo amefanya na Mocco Genius. Tumemzoea kumuona Mocco akiproduce, lakini this time ameimba na ngoma ni kali. Hongereni kwanza sister.
Asante sana, nashukuru.
Uko poa lakini nipe.
Niko poa kabisa.
Sasa sijui nashindwa kuelewa nipe.
Nipe. Nipe ni ngoma ya mapenzi kama jinsi watu wanavyojua, mashairi yangu ya mapenzi wanakonga mioyo zao. Kwa hiyo Nipe pia ni bonge moja la ngoma ambao tumefanya katika hali ya mwanaume na mwanamke kuelezana kwa hisia juu ya mapenzi yao. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeandaliwa chini ya producer Mocco ambaye ni producer mkubwa kwa hapa, amefanya kazi na wasanii wengi, lakini pia kwa mara ya kwanza amefanya kama msanii kwenye ngoma yangu, kwa hiyo nimemshirikisha.
Kuna ukaribu fulani hivi ambao umenoga sana na Mocco this time, nashindwa kuelewa.
No, mi na Mocco tofauti tu ya kufanya kazi ni marafiki. Ya marafiki sana ambao tumeshibana, na ndio maana hata ilivyokuja project ya kufanya kazi haijawa shida, yani haijamsumbua wala haijanisumbua, na ndio maana chemistry imekuwa ni nzito sana. Yeah.
Uliona hadi Instagram uliposti kabisa ukaandika asipokuwepo sijui unafanyaje sijui. Nikasema la jamani anazidi mpaka mahaba labda hata.
Sasa ile ni mistari ambayo ipo kwenye nyimbo, kwa hiyo tunaitumia ile ili watu waweze, kuna wengine kwa sababu kama kuna clip ambayo nilifanya mwingine anaimba hajui maneno, kwa hiyo tunawasaidia tukiwa tunapost ngoma tunaweka na mistari yetu chini waweze kuielewa zaidi.
Yeah.
Yeah.
Tunaimbia watu sana kuhusu mapenzi lakini sisi mapenzi yetu hawajui. Ndio mpaka leo wananchi wa Instagram kule unajua hawajui kabisa la Malaika nani mzee anaishi watu hawajui siri siri au siri ya mahusiano. Tushafanya interview nikakuuliza hilo swali, hatukuongea hilo swala kabisa.
Yeah.
Jaribu leo kutuambia kitu kuhusu maisha yako ya kimahusiano ya mapenzi.
Sasa nitawaeleza nini Watanzania jamani?
Tujue, maana kelele ni nyingi.
Mi niko single.
Uko single kabisa.
Yeah, niko single yani ndio hivyo, lakini napigana kutengeneza mziki wangu, kutengeneza hela yangu hivyo.
Yeah. Usingle huo yani kipi kimekufanya uwe single?
Ni maamuzi tu ambao unafikia mtu unasema you know what, sitaki kuwa na mtu, nahitaji kuwa. Unajua sio lazima uwe na mtu. Alafu sielewi kwa nini sisi sijui ni ngozi nyeusi tu Afrika au ni vipi, sijawahi kuelewaga kwamba ni lazima uwe na mtu. Kuwa na mtu sio lazima, yani ni wewe hiari yako kwamba sasa hivi nahitaji kuwa na mtu, sasa hivi sihitaji kuwa na mtu.
Yeah.
Ni uhuru wa mtu.
Una muda gani uko single?
Na muda mrefu.
Muda mrefu?
Yeah.
Yaani kama miezi 6, mwaka.
Inafika.
Nafika mwaka.
Inafika miezi, sio mwaka.
Sababu iliyovunja mahusiano yako ya kwanza ni ya mwisho ni ipi?
Ni mimi kuchagua kazi dhidi ya mahusiano.
Ulichagua ni uliwekewa kazi na mahusiano ukaona bora uende kwenye kazi.
Yeah.
Mbali na muziki ni kazi gani unaifanya?
Kazi yangu ya muziki.
Ndio iliyokufanya uweke mahusiano vile.
Nafanya kazi ya muziki, lakini pia mimi ni mtu ambaye nina kuwa na ukaribu na mashirika tofauti tofauti ambayo tunafanya nao kazi, hasa ya kuweka awareness kwenye jamii, hasa kwa upande wa watoto wa kike. Kwa hiyo nina mikataba ya mashirika tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwa mwaka mzima unakuwa hauna time na mpenzi wako hivyo. Kwa hiyo sasa inategemea na yeye mwenyewe amekupokea vipi na anaelewa kazi yako. Kwa hiyo wengi hasa wanakuwa wanashindwa kutuelewa sisi kama wasanii kwenye kazi zetu. Unakuta na sio Tanzania peke yake, hata nchi za nje unakuta mahusiano yadumu sana kutokana na ratiba zetu sisi jinsi zilivyo. Kwa hiyo kama mimi nafika sehemu nasema you know what, I think swala la mahusiano sio nchi yangu. Nitakapopata mtu ambaye anaweza kunielewa mimi na kuelewa kazi yangu, ndio hapo ambao nitaweza kusema okay, niko serious kwenye mahusiano. Lakini kwa sasa hivi nimejaribu kudate, lakini naona wengi wanakuona kama malaika. Wakija kujua kwamba kumbe malaika ndo time yake nampata dakika 2 tu, inakuwa ni shida.
Yeah.
Yeah.
Una matamanio ya kuolewa kwa sasa hivi?
Kuolewa ni kiu ya kila mwanamke. Itakapofika wakati, yes.
Ila kwa sasa yapo yapo au haya?
Sijajua. Hivi mimi mwenyewe nijiulize hivi na matamani. Sijui.
Hujui
Bado sijajua kwa kweli.
kabisa, wala matamanio ya kuingia kwenye mahusiano.
Yeah. Au mahusiano ndo kama nilivyosema kwamba lazima umpate mtu ambaye anaelewa kazi zako, anakuelewa na wewe mwenyewe. Wengi ambao wanakuwa wanakuja wanachukulia tu kama wasanii, yani hawaji kama mimi, wanakuja kwenye sura ya kazi yangu. Kwa hiyo unakuta mna date mwaka miaka miwili, anaona hii ngoma ni nzito kumbe, akiwa kwenye tua zake kwenye nini nakuwa namkosa, kwa hiyo nakuwa udwanzi.
Ni kitu gani akiwa nacho mwanaume hata aweje, yani hata awe labda na mali awe na upendo awe na nini, huwezi ukadate naye, lakini akiwa tu na kitu fulani, yani kitu gani unakichukulia kama kasoro kwa mwanaume ambaye utahitaji kuwa naye kimahusiano, huwezi kudate naye kabisa akiwa hivyo?
Isipokuwa na akili za kutafuta pesa.
Ah, sasa ana pesa lakini ana kila kitu.
Ai. Sijai kujua. Mi naamini kila binadamu ana uspesho wake. Kwa hiyo kuna mwingine ana hiki, mwingine hana hiki, mwingine ana kile, mwingine ana kile. Kwa hiyo inategemea, lazima nikae naye nijue uspesho wake ni nini. Yeah.
Nishawahi kudate na mwanaume ambaye wanasema dadi,
Daddy.
father fulani.
Yaani mkubwa.
Yeah.
Wengi niliodate nao unakuta amenipita miaka 5, 6 hivyo. Sasa sijui hapo namuita daddy au namuita kaka, sijaelewa.
Ushawahi kudate na mwanaume ambaye ana umri wa kuanzia miaka 40?
40. 40 kamili, yes.
40 kwenda mbele, ila 40 tusha
Hapana. Yeah. 40 kamili ndio.
sawa bana, this time tupo na Nipe.
Mbona umecheka? Unajua mambo sio niniliu. Kwani shida ni nini? 40, unajua 40 mimi kutokana na umri wangu na kudate na mtu wa miaka 40 ni sawa.
Basi hivi una miaka
Hiyo ni sasa hapo unaenda kwenye Wikipedia, Google, Malaika na nini, utakutana na maswali yangu kibao, utajua mimi na miaka mingapi.
wewe mwenyewe ukikwambia.
Amna, sina kupa kazi tu ya kunitafuta.
Ulikuwa na kipindi cha ukimya fulani Malaika, ukarudi time fulani, lakini ukapoa tena. Game siku hizi kama inahitaji sana wananchi wakuone mara kwa mara. Huoni pia kupoa kwako kuja na project unakaa kimya, kuna namna unaweza ukawa unawafelisha mashabiki zako, lakini pia safari yako ya muziki.
Kwanza lazima tuelewe kitu kimoja, lazima tuelewe kwamba wananchi wanione kwenye engo ipi, na hawa wanaoonekana wanaonekana kwenye engo ipi, kwenye muziki peke yake ama kuna vitu vingine vya ziada vinavyofanyika. Kwa upande wangu mimi nafikiri wengi mashabiki zangu wamenifahamu kupitia kazi zangu za muziki. Kwa hiyo sitopenda ku-add kitu kingine zaidi ya muziki. Umeelewa? Na ndio maana kila nikionekana ni kwa sababu nimetoa muziki. Hamna kitu kingine ambacho kinaweza kikanipeleka eti nijiongezee nje ya muziki. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaonekana, of course kuna watu ambao wanaonekana kila siku wanafanya ngoma, wanatoa ngoma, na kuna watu ambao wanaonekana wanatoa ngoma lakini wanafanya vitu vyao vingine ambavyo vinawafanya kuendelea kutrend.
Wanasema siku hizi lazima uwe na machawa,
Na sio kitu kibaya, ni maamuzi ya mtu jinsi anavyopeleka maisha yake mwenyewe. Lakini kwa upande wangu mimi ni muziki ulionitambulisha kwa wananchi ambao waliamua kunipenda, kupenda muziki wangu, na itaendelea kuwa hivyo.
itaendelea kuwa kikazi.
Yes.
Machawa hutaki,
Chawa. Ujue hii trending ya kusema chawa chawa isee imekuwa ni nzito sana, lakini
ilikuwa nzito. Wanasema msanii sasa hivi lazima uwe na chawa anakutetea.
mimi chawa wangu media tu, kwa sababu wao ndo wananitangaza mimi, wananizungumzia, wanazungumzia kazi zangu, so ya nafurahi kufanya nao kazi.
Hivi sijawahi kuona ushikaji sana wa karibu wa Malaika na msanii mwenzake au mtu maarufu mwenzake wa kike.
Wa kike.
Wewe wa kike ambaye ni mshikaji wako ni mwanao sana.
Kwanza mimi ni mtu ambaye ushikaji upi kwanza, kwa sababu mimi na marafiki naweza nikasema ambao tukikutana kwenye kazi tunasalimiana, tunaelekezana kazi, tumemaliza.
Huo sio ushikaji. Sasa ule ushikaji ambao kweli yeye haipiti siku mbili tatu yeah.
Hiyo ni ushikaji wa kazi, si ndio? Basi mimi na ushikaji wa kazi kuliko ushikaji wa kumkaribisha mtu. Unajua tumefikia maisha ambayo hatuwezi kuwakaribisha sana watu kwenye maisha yetu kutokana na dunia jinsi ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo mimi nina taratibu ya kwamba tujuane kwenye kazi, tumemalizana kwenye kazi, kila mmoja na maisha yake. Yeah.
Hatuaminiani au hamuaminiani.
Mara zote mimi I'm not comfortable na kwa sababu labda ya maisha ambayo nimepitia kwa marafiki na nini. Kwa hiyo imefikia wakati sihitaji marafiki hivyo yani.
Yeah.
Yaani urafiki wetu uwe kwenye kazi, tumemalizana, hatuwezi tukawa marafiki kwenye vitu personal.
Yeah.
Yeah.
Jambo gani ambalo liliwahi kukutokea likakufanya ujutie kuwa na rafiki?
Yako mengi, ni ngumu sana kuyazungumzia.
Moja.
Yako mengi, lakini leo ningependa kuzungumzia swala la Nipe, nyimbo yangu mpya.
Sawa, tuna mengi ambayo tunazungumza na Nipe tumeizungumzia.
Yaani kuna watu wengi mitaani huko wanaumizwa na marafiki. Unajua mtu anayekuumiza hawezi kutoka mbali, ni mtu ambaye anakufahamu udhaifu wako na anafahamu kila kitu. Kwa hiyo inafika hatua kwamba unaona, you know what, tukutane tu mjini, tumemalizana mjini, turudi nyumbani, kila mmoja arudi nyumbani aendelee na mitikasi yake. Kwa hiyo hivyo.
Yeah. Nipe uko na Mocco Genius. Tunaendelea kuona mwendelezo wa kazi ambazo mtafanya pamoja na Mocco au imetokea itapita, tuna harakati nyingine, kila mtu ataendelea na kazi yake.
Tumefanya kazi nyingi mimi na Mocco kama producer, kama mtu ambaye ameproduce kazi zangu. Kwa hiyo kuhusiana na kwamba yeye kama ataimba tena kwenye kazi zangu nyingine sijafahamu, kwa sababu hii ni mmoja kati ya project ambayo mimi nimetumia nguvu nyingi sana kumshawishi kuweza kushirikiana na mimi. Kwa hiyo sijajua kama yeye mwenyewe ameamua rasmi kuingia kwenye mziki, na kama ameingia rasmi kwenye mziki itakuwa ni kitu kizuri, na sio mimi, tuna imani atafanya kazi pia na watu wengine. Na huenda tunaweza tukafanya kazi nyingine kama atakuwa ameamua kuingia rasmi kwenye game ya mziki as kama msanii. Lakini tumefanya kazi nyingi kama producer. Kwa hiyo kuna ngoma zangu nyingi sana ambazo ameziproduce, ameziandaa.
Sawa bwana, wasanii wa kike wa kiume siku hizi pia wamekuwa wanatamba sana na accessories. Tukwambia da, nimevaa milioni 10 mimi na milioni 5 kwenye mwili wangu. Naona vipini kibao pia kwa Malaika. Kama shilingi ngapi hivi tumeiweka?
Yeah.
Na masikio yamejaa.
Jamani. Ni ya kawaida tu ambao mtu yoyote anaweza hata mtoto wa chuo anaweza aka afford.
Lakini ni OG.
Yes, no G.
Na 1 2 3 4 5 6 7 8 9, vitu kama 9 hivi 10.
Yeah.
Kama shilingi ngapi?
Sikumbuki, sijai kupiga hesabu, lakini ni affordable
Ya kawaida.
kabisa.
Cheni yako hiyo ambayo umeivaa chini nimechukua.
Sikumbuki, lakini nafikiri ni 300,000 sijui.
Sasa mwanachuo hawezi kuwa avoid.
Wana afford bwana, sisi hao ndo wateja wetu.
Labda apate danga.
Ukiandaa show hao ndo watu ambao wanapenda muziki, wanapenda vitu vizuri hapo kwenye trending, ku fashion na nini. Kwa hiyo yeah, wanajibana bana. Unajua kuna wanachuo sasa hivi pia wanakuwa wameajiliwa, wanafanya kazi. Yeah, kwa hiyo huwezi kusema mwanachuo hawezi ku afford. Mbona afford?
Mashabiki wa Malaika sasa wategemee back to back, hao ndio tutapoa.
Tuna ngoma nyingi kama nilivyosema, na ngoma sasa hivi kama 19 ambazo zote inabidi zitoke na watu wazisikie. Kwa hiyo baada ya hii project tutegemee kwamba naendelea kutoa project nyingine tena, ni wao kabisa waniambie kwamba wanahitaji ngoma nyingine sasa hivi au ni vipi, tunaweza kadondosha tu.
Waongee wenyewe.
Yeah.
Akaunti rasmi za Malaika, maana siku hizi kuna Malaika, utakutana na Malaika Princess, Malaika nani naye, lakini anaposti picha za Malaika ambayo tunazungumza naye au nini, ya akaunti zako rasmi ambazo mtu anaweza akapata kazi zako na akapata update zinazokuhusu.
Okay, kwa bahati mbaya ile akaunti ya Malaika 6 TZ imehakiwa. Kwa hiyo ninatumia sasa hivi akaunti yangu nyingine ambayo ni backup, kama official Malaika TZ. Pale ndo utaweza kupata information zangu zote, kazi zangu, ziara zangu, kila kitu, na pia bio yuko pale kwa ajili ya kuwapeleka moja kwa moja kuangalia kichupa changu kipi ambacho amefanya na Director Pro. Yeah.
YouTube pia hivyo hivyo ndo
YouTube unacheki Malaika TZ. Yeah. Pia ile link itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube kutizama kazi yangu mpya.
Sawa. Sawa bana Malaika, mimi nikushukuru kwa time yako. Usingo tutaendelea kuwa nao au pia wanakaribisha ku apply.
Da, unajua mambo ya kuwa na mahusiano bana ni majaliwa. Unajua kuna watu wana date leo wanaachana kesho kutokana tu labda hawajaenda, na haimaanishi labda mtu uliompata ni mbaya sana, hapana. Ni tabia tu labda mnakuwa hamjaendana au labda kuna vitu tu ambavyo mnakuwa hamjaendana, then unaona uachie. But usingle, I don't think kama nitakaa hivi miaka yote, yani mpaka mvi zinatoka, hapana.
Hebu tumalize. Always.
Na imani pale ambapo nitakuwa na mtu sahihi nitadate na watu watajua.
Hebu tumalize kwenye hili kwanza. Kitu ambacho ni kama cha kijinga hivi tuseme, ambacho ushawahi kukiona kwenye maisha ya mahusiano, kuona kabisa hiki kitu ni cha kijinga kabisa.
Kitu ambacho cha kijinga. Kitu ambacho ni cha kijinga ambacho sisi watu wote huwa tunakosea na tunafanya kwenye upande wa mwanamke na mwanaume ni trust. Yeah, kwa sababu unavyompenda mtu na jinsi alivyo na kazi yake, haijalishi ni mwanamuziki au anafanya kazi wapi.
Once umeamua kumpenda mtu mwamini, kwa sababu mpaka anakukubalia maana yake ni kwamba kuna vitu vingi sana au kuna watu wengi ambao wako nyuma yake na ameamua kuwaacha kuwa na wewe. So trust ni kitu cha muhimu sana kwenye mahusiano, na sio tu kwenye muziki, hata kwenye biashara, kwenye kitu chochote unapoanzisha, tengeneza trust na watu. Yeah, lakini usi trust ile sana kwa sababu hasa kwenye biashara. Sasa kwenye mahusiano then muamini mtu, lakini kwenye biashara, kwenye urafiki, mi hasa kwenye urafiki ndio sehemu ambayo kidogo trust yangu inakuwaga ni kidogo sio nzuri, lakini unapokuwa na mtu kwenye mahusiano muamini, kwa sababu ndio mtu wako na ndio anakujua, yeah, kwa undani zaidi.
Yeah. Sawa bana, tumemaliza, tuendelee kuwapa.
Oh yeah. Nipe nipe ndo ngoma yenyewe mpya nimetoa na Mungu kama jinsi nilivyokuwa nimezungumzia. So nipe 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 nipe. Wakitaka utamu zaidi kwenye bio yangu.